Nimekutumia.
Assignment ya kesho leo leo.
Upigie Max, upigie Max.
That's the energy. That's the energy. I love it. Yaani hiyo ndo energy. Unajua nikwambie ni kitu. Watu wote waliohudhuria program za Duka Huru, mwisho wa siku darasa likiisha, program ikiisha, anakosa kutengeneza content. Kwa sababu gani? Mimi ninachowatengenezea hapa nawatengenezea discipline kwamba ukishapata wazo la kufanya content ya aina fulani, sasa hivi hivi, yani you just have to sleep. Sasa hivi hivi washa kamera yako, rekodi, rekodi, rekodi. Usingizi ukija lala, ukiamka asubuhi edit, post. Lakini ukiamka asubuhi unaanza kufanya oh, hii Duka Huru naye bwana, hii ni rekodi sana leo naongea nini? Nasema sio nirudie kile kile. Nichanganya mimi ukaka na nichanganya ukaka mimi. Saa 7 inafika unanirudia. Bwana Duka Huru, mimi nimekosa cha kurekodi. Ni kwa sababu wewe uliyalainisha mawazo yako. You need to think hard guys. Ushindani ni mkali. The best way you can sell is by being a manipulator. Kummanipulate mteja atoe pesa au kumscam mteja atoe pesa in a positive way ni kufanya vitu ambavyo havimharm, havimdhuru yeye, lakini vinampa faida yeye. Niliwaambia jana 80 over 20 formula. 80% ya kila content unayoitengeneza iwe inamzungumza mteja wako na mteja wako awe ananufaika nayo, and only 20% ndio ikunufaishe wewe. Sasa unavyosema mimi nimekosa cha kufikiria, ina maana you don't have many ways kumwambia mteja wako buy my services. Lulu, umenyosha mkono my dear, niambie.
Nilikuwa naomba urudie assignment ya sasa hivi. Network kwangu ilikuwa inakatakata.
Alright, assignment ya jana unaikumbuka ya kwanza?
Ndiyo.
Ulitengeneza idea ya kwanza ya leo, ulizungumza nini?
Ilikuwa kuhusu namna ya kutumia shampoo yako kwenye nywele isiishe haraka.
Impact imekuwaje tangu umeposti?
Imekuwa nzuri.
No, I want you to, ilikuwa hiyo content ya leo imetokana na idea gani au wazo gani uliloliandika jana?
Ya shampoo.
Wazo lilikuwa ni nini wazo?
Wazo la kwanza lilikuwa ni matumizi ya shampoo kwenye nywele.
Idea hiyo content ilikuwa ni nini? Ile duara, kwenye duara ulikuwa umeandika nini?
Hair shampoo. Hair shampoo.
Awareness ya hair shampoo, si ndio? Now, content ya pili Lulu, nataka urudie hiyo hiyo awareness, lakini isifanane content na ya leo, lakini ya kesho ijenge kitu kile kile, kujenga awareness ya shampoo yako, lakini usirudie content ya leo, but idea ya ku raise awareness hii ibaki pale pale, lakini utengeneze content ya tofauti, which is ushachora katika ile assignment 1. So rudia kuchukua pale katika kile kipengele, rekodi.
Sawa.
Yes, alafu kirekodi atuiposti vile vile, tunaiposti more presentable, more professional. Tunaingiza kwenye Canva, tunaitengenezea, alafu naweka yale maandishi. Maandishi maana yake ni thumbnails za kumpa mtu idea ni nini kinazungumzwa humu ndani na kinanifaa vipi. Inampa mtu idea mapema kwamba okay, hapa anazungumza namna ya kutunza keki. Kwa hiyo video nzima anavyosikiliza anajua hapa anazungumza namna ya kutunza keki. Ni nzuri kwa sababu ya kusaidia watu ku engage na content yetu, kuivutiwa na content yetu.
Sawa.
Yes. Abigail.
Asante coach, mimi naomba nikurudishe kwenye video hii, kwenye hii application ya Canva.
Okay.
Mimi nimejaribu kuandika hii text
Yeah.
lakini sipati kale ka background keupe kale ambapo au yani sipati ile shade of colors. Yani kama ambavyo inatokea kwako. Unaziwekaje hizo?
Lakini mbona mna nilichokiweka? Yaani mimi nilichokifanya nimetengeneza ile frame nikaiweka frame pale, nikachukua maandishi nikaweka done. Ile frame nikaigusa nika replace nikaweka video done. Yaani hamna nilichokiongeza zaidi ya frame na maandishi basi.
Kwa hiyo basi inawezekana ni frame niliyochagua mimi haina hiyo option.
Good idea, good eye.
Haya.
Yeah, chagua nyingine afu tuone. Harriet, mkono wako.
Mwalimu, samahani, nina swali. Kwenye baada ya kuwa umetengeneza content ya kuelezea awareness ya biashara ambayo unaifanya, je, labda kwa mfano kama mimi ninasema nimezungumzia kuhusu cadet za watoto wa kiume.
Alright.
Mwishoni mwa video naweza nikasema labda karibuni dukani cadet za watoto zipo, au nitakuwa nimeharibu maana ya content?
Umeharibu maana ya content kwa sababu hatutakiwi tuonekane tunauza ili wateja wahisi kama ni wao wameamua kufanya maamuzi.
Oh, sawa, nime.
Kuna kitu kimoja jamani, naomba niwafundishe. Unaweza uka Google dunia nzima. Jana niliwapa mfano dunia.